Mwenyekiti weni karudi kazini, kaanza kuzingua, Fadlu kaamua alichoamua. Ni maneno ya Ricardo Momo, ambapo mzee wa zandani kabisa Ricardo Momo ameeleza kuwa kocha mkuu wa klabu amemkataa fullback ambaye amesajiliwa na klabu baada ya kumuona mazoezini. Inaelezwa kocha amemkataa fullback huyo akisema sio yeye aliyetaka asajiliwe, na kisha kumpigia simu fullback aliyemtaka asajiliwe na kumuomba aje kwenye mazoezi ya timu na gharama zote atagharamia wakati wote wa pre-season. Wataalamu wa kufungua kodi wanasema kuwa kocha huyo ni Fadlu Davids ambaye alimtaka beki Anthony Mligo wa Namungo ndiye asajiliwe, lakini mwisho wa siku alivyofika mazoezini alimkuta Miraji Abdalla wa Coastal Union na wakahoji viongozi kwa nini hawajamsajili beki aliyemtaka yeye. Baada ya hayo kutokea, kocha Fadlu alimpigia simu beki Anthony Mligo kumwomba aje mazoezini ya timu na gharama zote za pre-season ya Misri atamgharamia. Kwa mjibu wa taarifa hizo zinadai kwamba mvutano huo uliweza kuonekana baina ya kocha pamoja na mwenyekiti ambaye wao walimtaka mchezaji huyo ambaye ni Miraji Abdalla, lakini kocha alikuwa anamhitaji Anthony Mligo, huku ikielezwa kwamba hakufurahishwa na mazoezi ambayo alikuwa anafanya Miraji Abdalla. Yeye kwenye ripoti yake ambayo aliweza kuitoa alitoa kwamba mtu pekee ambaye anatakiwa asajiliwe kunako klabu hiyo alikuwa ni Anthony Mligo ambaye yeye anatokea kwenye timu ya Namungo. Wao wakamletea Miraji Abdalla ambaye ni mchezaji kutokea Coastal Union, kitu ambacho kocha Fadlu akaamua kuachana naye na kumpigia Anthony Mligo ili aweze kujiunga kwenye mazoezi na hata pre-season ambayo wapo, basi mchezaji huyo Fadlu atamgharamia yeye mwenyewe kwa kuwa ameonyesha uwezo wake, hivyo asingeweza kumwacha mchezaji huyo. Hizi ni vuguvugu ambazo zipo kwa ajili ya kuboresha kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu ujao wa 2025 2026.